Uko na IDARE mi ndo master plan. Wanasemaga early bird catches the worm. Acha tuone worm ya leo ni gani. Miguu zimeparara, kwani wachawi walinichukua nikawalimia kwa ndoto nini? First of all, switch on the light. First things first, kuconfirm kama masufuria, jiko na unga yangu ya ugali iko fiti. Mwana wefwe confirmed successfully. Next, piga dua, alafu kuconfirm physical body kama iko fiti kwa kupiga press up moja, mbili, tatu, nne. Ah, confirmed successfully. Alafu kuna wewe ukiamka first thing in the morning una scroll TikTok, IG, watoto wa tauni. Lakini ukiscroll YouTube si mbaya kwa sababu utakutana na hii video. Then nikakumbuka nafaa kuosha uso, so nikaenda nikafungua tap nikaanza kuosha. Mtaniwia radhi, najua hii si sink ya kuosha uso, but kumbavu zenu ilibidi nioshe sana juu kuna video nilikuwa na zile vitu kwa macho, msee akacomment hapo comment section akaniambia, "Yo, nauza vioo." Wakenya mko na mambo jo. Nikafeel hizo press ups bado, acha niongezee. Venye tu wewe uko addicted to ngwai, mimi niko addicted to press ups. Aka ni kapaka kangu jo kanaitwa Garfield. Ni ya kizungu, hii ni mambo ya kizungu huwezi elewa. Nikido shit na activate both my body and my mind. Juu usingizi lazima uifukuze kwa njia zote jo. Nataka nichangamke nifanye hizi mashughuli mbio mbio. Hadi paka inashangaa rada bosi yangu. Unahitaji usaidizi nikusaidie nini? We kamu tu. Acha nipige ngasha kwanza ndo nikuwe active unaona. Dakika moja nishamaliza, one minute man. Lakini mimi nikioga huwa naongelesha hiyo maji. Ni mimi tu ama zimeshika? Zimekanashi. Tunaanza na kutoa manguo kwa kiti, acha tuzitoe kwanza. Alafu sijui kama umenotice hapo chini ya kiti kuna macho fulani hivi zinawaka jo. Kumbe sijaonyesha hiyo paka yangu ingine, hiyo inaitwa Ping. Hiyo ndo paka mkubwa, hiyo naye ni she. Ile ingine ya kizungu Garfield ni he. So zimeoana ndani ya keja yangu jo. Floor imechafuka, maji imemwagika, sijui ni paka zimenyora au rada gani. Hizi vitu kwanza sijui zilipatikana aje hapa. Alafu mtaka cha mvunguni sharti ainame. So nilikuja na kiduster nini nini. Usikii ilibidi nimemop kwanza kiasi kiasi kutoa tu hizi uchafu za juu ndo nianze sasa kumop ile main main. Nakumbuka nikitoroka kumop pale St. Peter's Primary. Saizi bana na mop jo mwenyewe. Alafu hizi paka hazina adabu, sometimes ziudenki nyuma ya kiti. Hebu acha niangalie. We ndo hiyo ishadenki wa alo. Acha niangalie hii kiti ingine nione rada gani. Shit. Hizi naziona oh leo mpaka zishangae. Hizi leo hazipumui. Nikipata zimefanya hivi mi huzipiga deadly. Alafu najua kuna wenye wanajiuliza ati si ni za kizungu mbona usiziekee box na mchanga. Ok, mi pia na understand hivyo lakini box na mchanga sijaweka. Sina otherwise, so inabidi nizimop faster faster juu hata nikiziambia zimop jo haziezi, unaona, so mimi inabidi nizimop faster faster. Niko na hizo makaratasi fulani nataka kuzizoa then niende nizitupe ama niziflash. Zinanuka lakini mvumilivu hula mbivu santa du. Pale kwa ukuta unaweza cheki logo, alafu bado kuna drawing ya one order na bado kuna symbol ya S na I. Kama unataka kujua meaning ya hapo kila kitu unaweza uliza tu hapo comment section. Alafu hii denki inanuka ama ni mchawi alikuja akadenki hapa, mi nadhani ni paka. Hizi pusi ni hatari. So nikiwa bado natoa hizo vitu nikakumbuka ngoma fulani ya Tommy Lee nilisikiza kitambo. Pussy mechanic, me a pussy mechanic. When pussy broke army fix it. Mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Lazima tumop na omo juu hadi ukishatoa hizo vitu hapo na usimop mtu wangu, hiyo harufu huwezi survive. So ilibidi nikamop mop nini nini. Alafu usishangae na duster yangu. Hii ni duster ya mabilionea. Zile zingine za vijiti sijui unafanya fanya hivi za matajiri. Mnibuyie duster bwana, mwache mchezo. Till number iko hapo kwa bio, phone number iko hapo kwa bio. Na every time na mop nakumbuka tu dormitory. Dormitory pale primary ama high school jo, mlikuwa mnaambiwa leo ni watu fulani fulani wana mop.
Siku moja usikii sikumop pale primary kuna dom yangu ilikuwa Kizito. Ni Kizito? Hapana. Ilikuwa juu ya Kizito jo. Mbuyu Boni alinitandika viboko. Noma ilikuwa ndo nilikuwa nimeanza kujifunza ukiburi, urui. Sasa akaniambia mbona hujamop? Nikamwambia basi nipeleke kwa mwalimu. Aliniwahi. Sasa hapa hivi ni kujaribu kutoa mamchanga mchanga kwa kiti nini nini, then nisafishe hapa pia. Much respect to this kiti. Hii kiti ndo nilianza nayo life 2021. Hii nita make sure nimeiweka kwa archives hadi watoto wangu na wajukuu waione. Ni one by one, acha tu deal na hii kiti alafu tuende kwa hiyo ingine. Then sasa tupate space ya kupiga deki. Ai, Kiswahili iko na ufala. Ati kupiga deki. Piga deki. Ah, mtu yangu. Sasa nikisema hiyo jina nakumbuka wimbo fulani, hiyo jina nilijulia kwa wimbo fulani ya nadhani Diamond na Harmonize, ile ya Kwangwaru. Kuna line ilikuwa inasema unataka kupiga deki na ingali unasimama, aina maina asa waonyeshe unapigaje. Hizo enzi kuna time pale hivo high school form 1 form 2 nilikuwaga Diamond uski. Hadi nilikuwa naitwa Dangote. Na ufala yangu nilikuwa nadhani Dangote ni Diamond Platnumz. Kumbe Dangote ni the richest man in Africa, the richest black man in the world. Inafaa nitie bidii niitwe Dangote ya ukweli. Kiasi kiasi nikakumbuka niko na mtambo, ninaboeka na naeza eka ngoma. Ayayayaya. Acha kwanza nitafute playlist ya morning. In the morning mimi husikiza CK. CK ni jamaa fulani hapo kutoka West Africa, ni mngori. Man selector, chiki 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 chiki, ushaambiwa yo rigiji, wili wili zoo. Ushaambiwa achana mihadarati, usipende mihadarati, usipende mihadarati. Acha tu select kitu, tusikize, tukimop. After nimeweka doba hiyo design nikakumbuka, acha nihurumie jirani nipunguze volume kidogo. Just because it's early in the morning. Ai, nikisema jina fulani nakumbuka doba fulani. So venye nimesema early in the morning nikakumbuka ile doba ya early in the morning niko Mavera, ching chunga. Wewe design ya introvert. Sasa sikuwa nimerealize ati sijaeka doba. So hii time yote sikuwa hata naboeka. Juu kwa akili, kwa kichwa kuna ni kama watu 1000 wanapiga story at the same time. Sasa unashangaa usikize nani? Kumop ina nice. Nikisema hivyo unamaanisha inachokesha. Danganya subconscious mind. Huwa haijui negative. So ukisema tu ina nice, vitu zitaflow zikiwa nice. Usikii nikapata zimedenki tena. Hizi leo naua design kama hiyo Omo. Unaona ndoo imepigwa lebo Omo. Na nilikuwa nishawaambia mwenda tezi na Omo. Marejeo ni wapi? Ngamani. Aya, acha tutoe hizo mauchafu kwanza nje tuendelee kumop hapo nini nini. Sijui sina shoe game wadau. Si mcheze kaa nyinyi mtu yangu. Shoe game, nataka tu kiatu moja ngori. Till number iko hapo kwa bio, namba iko hapo kwa simu, ama nimewazoea. Msiponibaia nitaiba na nitakuwa nimeharibu nguvu ya taifa. Juu mimi ni youth, niko na nguvu mtu yangu. Nimetaja uvivu na nguvu ya taifa, song ingine ikakuja kwa akili. Uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa. Hasa ndicho kiini hasa kisababishacho njaa. Uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa. Hasa ndicho kiini hasa kisababishacho njaa. Ewe ndugu yangu we, amka twende shamba. Chukua jembe na nini, tukalime. Ni hivyo tu dogo dogo nini nini tukisikiza hapo hivyo madoba. Alafu nashangaa jo, nimeamka kitambo na saizi kushapambazuka. Ala, ayaya, nimechelewa job leo, boss atanifuta kazi. Wa, noma sana. Job gani? I'm a jobless youth just living and surviving. Sasa kwanza inafaa nitoe documentary ya how to survive in Mombasa without a job. Documentary coming soon. Acha ni practice venye sound itakuwa kwa hiyo documentary. Itaanza, this is Mwana Wefwe, a 23 year old.
Ayaya, hapo nikasikia best song inacheza na hapo imefika wakati wa kuosha vyombo. Vyombo ni vitu faster faster nini nini. Hapo kwa vyombo mtu yangu niko na a 20 year experience. Nimeoshaga vyombo kutoka nikuwe picnic. Kwa hoteli fulani yetu Mama Deno Hotel pale Busia. Alo. By the way, mimi kwa hoteli place naweza chagua tuseme between waiter, chef, hizo zote au wengine na msee wa kuosha, mi naweza chagua kuwa msee wa kuosha vyombo kwa sababu vyombo zihukuja na chakula, unaona? Alafu unajua tumbo ya Mluhya huwa haiharibiki siku zote, so unadishi anything. Hapo ngoma ilikuwa ina nice, ni kujibamba tu. Hiyo part ilikuwa one of the most favorite songs zenye mi hupenda jo, ni kujinice. In this life just be happy and enjoy the moment mtu yangu. Juu sasa usipojifurahisha, who do you expect akuje akufurahishe mtu yangu? Juu happiness inatoka within. Lakini vyombo tuoshe kwanza kidogo kidogo nini nini, alafu kumbuka masaa imeenda. Hii ngoko iliwika kitambo na kijana hajaeka kitu kwa tumbo. Haya, karibu nifikirie kupika chai nikakumbuka sina sukari. Ayaya, wadau, are you thinking what I'm thinking? Ya mwisho ya mwisho ya mwisho ya mwisho ya mwisho, wadau, nunulieni kijana sukari. Till number iko kwa bio, namba iko kwa bio. Acheni hizo wadau, ha? Ama ni fast. Aya, leo acha ni fast, alafu kesho basi ndo wadau watacheza kama hao, si ndio? Hiyo kitu nimefanya tu saa hii pale primary tulikuwa tunaisema kuzizi. Ukifanya hiyo sign unamaanisha umezizi, yani umekataa. Tuseme moda anakuita afu ufanye hivyo, umezizi. Alo, pale St. Peter's Primary. Ai, ngoma ina nice, ngoma ina nice mtu wangu. Ai, unaweza dhani uko entertainment pale hivyo chuo. Alo.
DJ Craze.
Shida ni issue za copyright mtu wangu. Ingekuwa copyright, ningeweka hizi doba zote tuzidance. Walai zime nice. Na usikii bado sija. Sasa niki itakuwaje jo? Kama hii ni ile tu mood ya CK, hiyo ni doba tu. Sasa imagine after kuki washaki setiki mi naimba jo. Be happy always, message of the day. Don't be guilty about your past and don't worry too much about the future. Be at the moment. Naona saa hii saa hii. Kuwa saa hii, exist now. Be present. By the way, nimekumbuka nishaikuwa entapiri pale hivo St. Peter's High School jo, nikiwa form 3. Ayaya. Nilikuwa nikiwa sema doba zenye wanapenda, but sikukaa hapo entapiri sana. Nilikaa tu kiasi nikatoka, unacheki. But bado kuna message of the day sasa nataka niwaache nayo. Achana na hiyo nimewaambia. Unaona? This is the message of the day. If you listen to the masses, you will realize that the M is silent. Alo. So ni hivyo, si nilikuwa nimewachapia, si mnaona venye hii sekta ya mavyombo ina nice deadly. Unaona? Na bado kuna nini fulani hivi, sijui kama mmenotice. Unaona, kuna mavitu zenye nawaitisha ati wadau, sijui yo paybill, phone number, but sijaambia mtu abuy happiness. Unapata juu hii ni kitu inatoka from within. And it was at this moment that he realized it has ended.